Leo tuko na vijana hapa 10,526 ambao tayari wameenda training na wako tayari kuanza biashara yao kuendelea mbele. Sisi kama wizara tuna mipango ya kutembea na hao vijana, hizo ziko ambazo zinaendelea, tuone ya kwamba wana fedha ya kutosha kufanya biashara yao, na pia wana soko ambao wanaweza kuuza vitu yao.
My friend, how is the World Bank? Very good. Hello, how are you? Habari yako?
Haya, sawa. Wazee, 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 mnamkaribisha rais katika mkutano.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi, magavana nimewaona wengi, kuna gavana Vihiga, Bungwaranya, Waziri Salim Mvurya, makatibu wote waliofika, wajumbe, viongozi wa tabaka mbalimbali. Mheshimiwa Rais, naomba tafadhali kwa ruhusa yako karibishe na atuelezee sababu ya kuwa hapa. Pia Susan Mangeni, tupige makofi. Naona wamewakilishwa vyema Mheshimiwa Rais. Karibu Madam PS.
Honorable Mvurya, the team from World Bank led by Country Director Mr. Chimao Fa. Musanga lelo basanga lero. Mumefurahi? Excellency, tunaungana hapa katika huu uwanja na 500 beneficiaries of business ilitrainiwa 2 months ago, alafu ingine tulimalizia training la zako, na siku hii ya leo tutawatuza ile first installment. Your Excellency, when we were
I'm sure that many young people in many different counties.
Oh, ati 14 ngapi? Ati 14 ngapi?
Simu, maelekezo yanakuja, direction inakuja ya vile mtakavyopata.
Na inaendelea. Wangapi wamepokea nione? Ala ya si fire. Haya, wacha niite jamaa moja hapa akuje. Napata.
Yes, nimepata, nashukuru sana.
Ehe.
Inasema dear
Yes.
Iko same tu.
Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, 22,000 Kenyan shilling sent to your Pochi la Biashara wallet. 3,000 Kenyan shillings will be sent to your Ziidi account.
Very good.
Thank you.
Tufinye pamoja na rais. Makofi.
Vijana oro! Ndani ya Kakamega Sports Complex.
This is not a political meeting. This is a meeting about the empowerment of the young people of our nation. This is about the transformation of Kenya. This is about entrepreneurs and their businesses and their future. This is about the young people of Kenya. You can start small. Hata Biblia inasema, do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni? Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu.
Ni vizuri tufahamu kwamba kwa sababu serikali ni thabiti, serikali ina mpango, serikali ina mwelekeo na ina sera, na ndio kwa sababu kupitia kwa hiyo serikali, Benki ya Dunia, World Bank, tunashirikiana ndio mradi huu uende mbele. Kwa hivyo serikali imara, serikali thabiti ni ya muhimu sana ndio tuwe na maendeleo katika taifa letu. To be successful, you need your family and your friends. But to be very successful, you need your enemies and your competitor. Now our enemy is poverty. We must fight poverty. That is what we have to defeat. We must fight ignorance, ujinga, and we must fight disease. Kwa hivyo mradi huu ni njia moja ya kupigana na adui ambaye ni umaskini. Kwa hivyo sisi tunatoa shukrani kwa serikali ya taifa ya Kenya ikiongozwa na William Ruto na wa marafiki wetu kama Benki ya Dunia, yani World Bank, kwa sababu tunasaidiana ili tupigane na umaskini.
Your Excellency, ladies and gentlemen, the NYOTA program is one of the solutions to address the complex challenges of youth employment with a particular focus on jobs today. It is embedded in Kenya's Vision 2030 strategy and the World Bank Group's country partnership framework with Kenya. The NYOTA program provides skills and digital training, on-the-job learning, apprenticeships, business support, access to catalytic government funds, and social insurance for vulnerable youth. It directly supports the Kenya government's bottom-up economic transformation agenda. The NYOTA program will not only empower young people, but also foster a more inclusive and resilient economy for all Kenyans.
It is also the reason why I made a commitment that we are going to remove millions of people in Kenya who had been condemned to blacklisting by credit rating agencies.
Today, we have removed 7 million Kenyans from CRBs. And on top of that, we have many Kenyans today getting credit that is affordable, both in our program of Financial Inclusion Fund. The Hustler Fund today is servicing. Imagine we have moved from 7 million people who were in CRB, we now have 7 million people who are repeat customers borrowing from the Hustler Fund. And we have another 2 million people who are borrowing consistently from Hustler Fund. Every day, Hustler Fund is disbursing 80 million shillings every day to ordinary citizens. It may not be a lot of money, but it is making a difference. And I want to ask the beneficiaries here, mimi nitawaeleza vile hiyo 25,000 alafu hiyo ingine inakuja 25,000, vile mnaweza kukopa 50,000, 100,000, 150,000 mkisonga mbele na biashara zenu. And it will all be on technology. In fact, technology and digitization has helped us change collateral in terms of borrowing. Today, many of you have a credit history. Today, you are credit worthy because you have a credit history, because you have borrowed under Hustler Fund. So we are going to move forward together. I know we have to conclude this session. Hawa watu wanangojea maneno, si ndio? Kwa hivyo tutapunguza hii ndio tuendelee na hiyo ingine.
Your
How do we leverage on technology to make it easier and much more transparent for us to work with citizens? I think right from the beginning, we started the journey to digitize government, because that is how a citizen sitting at home with his phone or her phone can register her business or can access government services. That is the reason why when we came into office, we had only 370 government services digitized. Today, we have 23,000 government services digitized. Citizens can access government service, number one. Number two, we also digitized government payments. Government was transacting in cash. Cash has a problem. Today, we are a cashless government. We want to pay for all government services using e-citizen so that it becomes easier, there is proper track record, and there is greater transparency in that process. This process of NYOTA, the identification of the men and women sitting here today, was entirely a program on technology on a digital platform. And that is why there is nobody here who said they had to know anybody for them to be in this meeting today. Kuna mtu hapa, mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa ambaye ilimuhitaji ajuane na mjumbe ama na MCA ama na chief ama na rais ndio apate nafasi hii ya NYOTA hapa? Correct. There is nobody here who had to seek any assistance from anybody. It was you na simu yako. Alafu unajipanga hapo. So that is the power of technology. It empowers citizens to be able to make decisions independently. And today, you are going to walk away here with some resources to escalate your business. Because you stepped forward, not because you knew anybody, not because you were assisted by anybody. It is because you identified an opportunity and you went for it. That is the power of technology. Let me wanasiasa wanaambia vijana ati mujipange, mchukue kura ndio muwapigie kura. Lakini hawaambii hiyo kura unapiga itakusaidia wewe na nini. Yeye anataka kuwa bwana mkubwa na wewe utapata nini? So for those The political class who are pushing the young people of Kenya. Wengine wanasukuma fanya maandamano ndio mimi nipate uongozi. Wewe piga kura ndio mimi nipate uongozi. Nataka umuulize, wewe ukipata uongozi na mimi nitapata nini? Vijana hoye. Si ni kweli? Yes. We must ask difficult questions. Because kama wewe unataka kijana achukue kura, apige kura, you must give him a reason why he is going to vote. You must tell him ni nini katika ile kupiga kura atapata. Na mimi nataka niwaeleze vijana, tuko na mpango mbali na hii Nyota, tuko na mpango mara nne. Na mimi nataka mjipange vizuri. Number one, tuko na program kubwa. Tumesema kama serikali tuko na mpango mara tatu, and I will add a fourth one. Tuko na kazi majuu, tuko na kazi mitandaoni, tuko na kazi kwa ground. Kazi kwa ground, mimi nataka vijana munisikize. Tuko na vijana wengi. Leo tuko na program kubwa ya housing ambayo inaajiri vijana zaidi ya 600,000. Plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, quantity surveyors, marketers, watu wengi. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, please position yourselves appropriately. Wakati tunafanya hiyo mpango ni ajira kwa vijana wa Kenya. And that is the reason why you must have a reason to participate in Kenya. Number two, tuko na vijana ambao mumesikia wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya. Mimi juzi nilikuwa Qatar, nikaketi chini na vijana wa Kenya wanaofanya kazi Qatar. Nikazungumza na kiongozi wa Qatar na amekubali ya kwamba vijana wengine 13,000 wako na nafasi ya kwenda kufanya kazi Qatar. Mimi nataka nijue ya kwamba kati ya hawa vijana 13,000 tuwe na vijana wa kutoka Vihiga, tuwe na vijana wa kutoka Bungoma, wa kutoka Busia, wa kutoka Kakamega, kujumuika na Wakenya. Tayari tuko na Wakenya 75,000 kule Qatar, na wale walioenda in the last 3 years ni vijana 25,000. Jumla, sikizeni vijana vizuri, jumla ya vijana 300,000, 430,000, 430,000 young people are now working in different countries globally, na tumehakikisha ya kwamba hawa vijana kama ni passport wanatafuta inapatikana in 3 days. Kama ni kununua tikiti tumeweka pesa kwa Youth Enterprise Fund. Kama ni kuhakikisha kwamba wako safe kule, Mheshimiwa Musalia na Waziri Musalia pamoja na watu wa Foreign Affairs wamesign bilateral labor agreement, ndio tuhakikishe vijana wanaoenda kufanya kazi nje ya Kenya wanapata nafasi na vile vile hawasumbuliwi, na tunajua wanaishi wapi. Ikitokea matatizo tunajua ya vile ya kuwasaidia. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba tuwe na kazi mitandaoni. Tuko na vijana zaidi ya 200,000 sasa wanafanya kazi kwa business process outsourcing, Jitume centers, Ajira centers na ICT hubs. Mimi nawauliza vijana wa Kenya, mujipange na kazi ya digital jobs. We are going to get digital jobs, we are going to do e-commerce so that we can get more young people involved in the process of creating opportunities for them to be able to live their lives, attend to their families na waendelee pamoja. Tulianza pale nyuma. Wakati wa uchaguzi kulikuwa na watu milioni 7 walikuwa Wamewekwa blacklisted kwa CRB. There were 7 million Kenyans blacklisted in CRB. They could not transact, they could not do business, they could not be registered to do anything because they were blacklisted. I did make a commitment that we are going to change the way Kenya does business, the way ordinary people are treated, and no ordinary person should be punished for them not being in a position to service their loans or their facilities. They should be given a chance. From the 7 million people who were blacklisted in CRBs, today, through the Hustler Fund, we have 7 million people who borrow repeatedly, and there is nobody who is blacklisted today in Kenya because we can wait for citizens who are not able to pay their money after they borrow. Mnanielewa jameni? So kutoka wale walikuwa blacklisted, sasa tuko na wananchi wengi. Wengine walikuwa wananiuliza, wewe bwana president unasema mtu akope shilingi 500, shilingi 500 itamsaidia nini? Sijui shilingi 1000 itamsaidia nini? Sijui shilingi 5,000 itamsaidia na nini? Mimi nataka niwaeleze, shida ya biashara si pesa. Shida ya biashara ni akili. Mtu akiwa na akili anaweza kufanya biashara na pesa ya aina yoyote. Na ndio mimi nataka niwaulize, mimi nikisimama mbele yenu, wakati mmoja nilikuwa ninauza kuku na ilikuwa shilingi 13 ama shilingi 17. Leo nasimama mbele yenu hapa kusema siku hizi mimi niko na kuku nyingi, sitaki kusema ni kiasi gani. But I just want to encourage you. Nataka muelewe ya kwamba wale waliosema haba na haba hujaza kibaba, they knew what they are saying. You can start small. Hata Biblia inasema do not despise young or small beginnings. There is a future. Mnanielewa jameni? Kuna watu watakuambia 25,000 haiwezi kufanya chochote. Kuna watu watakuambia shilingi 50,000 haiwezi kufanya chochote. Lakini mimi nataka kukueleza, ukitumia akili, ukijipanga vizuri, 50,000 can make a difference in your life and can grow your business. Na ndio sababu hiyo I am standing before you to thank the World Bank Group for being our partners so that we can do this together. Pesa ambayo tunawapatia leo ni mkopo tumechukua kutoka World Bank. Mjue si pesa ya bure. Ni mnanielewa? Serikali ya Kenya itakuja kulipa baadaye, lakini nyinyi hamuwezi kulipa. Nyinyi sasa hiyo pesa ni pesa yenu. Mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mahali tulianza pale nyuma. Leo hii program ya Nyota, kulikuwa na program ambayo ilitangulia, ilikuwa ya KOP, ambayo ilikuwa ya zaidi ya bilioni 30, lakini ilifikia watu wachache kwa sababu ya design na vile ilikuwa imepangwa. Wakati program hii ilipofika katika ofisi yangu, vile niliwaambia mapema, nikasema hii program lazima ifikiriwe vizuri, ifanyiwe design vizuri, ili isiwe kama ile ya zamani ambayo iliwabagua watu kutoka sehemu ingine. Ndio tukakubaliana we are going to design a program that is going to bring inclusivity and equity so that every part of Kenya participates in this program. I am very proud that today, with our partners, the World Bank and other partners, we have designed a program that will make sure young people, entrepreneurs in every part of Kenya will participate in this program, be part of it, and benefit from it.
Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni ndugu zangu, kwa sababu ile kazi tunafanya hapa, na leo nataka mnielewe, this is not a political meeting. This is not a political meeting. This is a meeting about the empowerment of the young people of our nation. This is about the transformation of Kenya. This is about entrepreneurs and their businesses and their future. This is about the young people of Kenya. We have another big infrastructure that we are developing. As a government, realizing the importance of technology, we are rolling out fiber optic across Kenya. We set out to roll out 100,000 kilometers. Today, we are at 30,000 kilometers. Let me tell the young people who are here, you also have an opportunity in our Jitume centers, in our Ajira centers, in our ICT hubs. We have asked every member of parliament to build at least one ICT hub in every ward, the same way we have identified these good people from every ward, because we want to equip that ICT hub, and we want a minimum of between 200 and 300 young people to access digital jobs, engage in digital commerce or e-commerce, and also to participate in growing our economy using those structures. That is the future of technology, and that is why we are saying technology democratizes opportunity. It makes it possible for everybody, without having to know this or that person, without connection, without reference, that you can access opportunity and you can succeed in life. And I am very proud that we are making this progress together. And the transparency that comes with this process is what is the game changer in the whole process. Kwa sababu hatutaki Kenya ambayo lazima ujue mtu, ulipe kiinua mgongo kwa mtu ndio upate chochote katika hii taifa letu la Kenya. Because this is how we are going to cut out corruption. This is how we are going to deal with brokers and middlemen and everybody who wants to stand in the way of opportunity for the young people in our society. And therefore, this is going to inform government opportunities going into the future.
Kama kijana wa taifa la Kenya ambaye umenipa ruhusa kupanga maneno ya vijana katika taifa hili, mimi nataka nikupongeze kwa sababu kwa mara ya kwanza tumepata mradi ambao umekaa chini ukaangalia wale vijana na ukasema tokea kuumbwa kwa nchi hii, tokea taifa hili lipate uhuru, tumekuwa na miradi ambayo ikiangalia vijana inaangalia alisoma akafika wapi. Kwa mara ya kwanza tumepata mradi, Your Excellency, ambao unachukua mamia ya maelfu ya vijana ambao hujajali kama alisoma ama hakusoma, Your Excellency. Katika taifa hili la Kenya, Your Excellency, ni kweli kwamba kuna vijana ambao sikupenda kwao kwamba hawakupata elimu, na kwa sababu hiyo, Your Excellency, hatujawahi watambua vijana hawa kama laana katika taifa letu. Ndiyo maana wewe umesema aidha umesoma ama hujasoma, njoo upate mradi wa Nyota ukusaidie, ujipange, uchangie katika uchumi wa taifa la Kenya. Ndiyo maana tutimize ile ndoto yako, Your Excellency, ya kutoa taifa hili kutoka third world country mpaka first world country. Moja ya sifa ya nchi hiyo ni nchi ambayo imewapa uwezo vijana wa kuendelea, na mfano wake ni hii ambayo tumefanya leo hapa Mumias, Your Excellency. Mungu akubariki, na tunakuahidi ushirikiano zaidi ili tuhakikishe kwamba vijana wetu wamesaidika na wamehesabika katika maendeleo ya taifa la Kenya. Asanteni sana.
We are here with over 12,500 beneficiaries of business component support ambao wametrainiwa. There were two cohorts. The first cohort ilitrainiwa 2 months ago, alafu ingine tulimalizia training last week. Na tulikuwa tumewaambia tukishamaliza training Watakuja na business plan zako, na siku hii ya leo tutawatunza ile first installment ya startup capital.
The NYOTA program is one of the solutions to address the complex challenges of youth employment, with a particular focus on jobs today. It is embedded in Kenya's Vision 2030 strategy and the World Bank Group's country partnership framework with Kenya. The NYOTA program provides skills and digital training, on-the-job learning, apprenticeships, business support, access to catalytic government funds, and social insurance for vulnerable youth. It directly supports the Kenya government's bottom-up economic transformation agenda. The NYOTA program will not only empower young people, but also foster a more inclusive and resilient economy for all Kenyans. For economic growth to be truly inclusive, every segment of our society must have equal opportunities to participate in the labor force and benefit from employment. This is not just a project, but an ambitious program that can bring transformational changes to the country's development. Indeed, Kenya is on the brink of an exciting transformation fueled by a vibrant and energetic youth population entering the workforce in ever great numbers before. Every year, over 800,000 young Kenyans join the job market, infusing the nation with fresh optimism, drive, and a wealth of new ideas for the future. However, the reality remains that too few formal jobs are available, and many existing opportunities are currently low-paying or insecure. As a result, far too many of our youth find themselves unemployed, working in subsistence agriculture, low productivity services, or disengaged from the labor force altogether. The challenges of access to quality and equitable education, youth skills, and unemployment are not new and certainly not unique to Kenya. Over the last 30 years, like many countries in Africa, Kenya has faced a considerable youth bulge, with efforts made by successive governments to address these challenges with varied results.
Habari yako? Salama. How are you? Hello, how are you? Very good. Waziri, how are you? Very good. DG, habari? Very good. Mheshimiwa, habari ya area? Very good. Asante, asante. Asante sana. Thank you very much. Governor, habari ya Vihiga? Very good. Beatrice, how are you? Rashid, how are you, boss? Uko salama? Very good. Elkana, habari? Asante. Habari ya Busia? Habari, madam? How are you, my friend? How is the World Bank? Very good. Hello, how are you? Habari yako? How are you?
Wa Project Implementation Committee katika level ya
Omolo, Malungo, Simama, yeye ni PS wa Interior, wa MSEA na CEO wa MSEA.
On the brink of an exciting transformation.
William Ruto katika Wizara ya Vijana, Uchumi wa Ubunifu.
Mumefurahi? Mkisikia hapo mnafurahi? Mko training, watakuja na business plan zako, na siku hii ya leo. Halo, halo. Si mlisema mnataka kukutana naye? Kwa hiyo siku ya leo, because Nyota Project is a market
The launch of the National Youth Opportunities Towards Advancement, or
tu mashupavu. We are here with over 12,000.
Nikakuja ikawa challenge kwanza na huyu president, nikajiuliza kama huyu president wetu alikuwa anafuga kuku na amekuwa president, na nikasema
Kenya's Vision 2030 strategy and the World Bank to Kenya's economic growth and to job creation. Sector through the Nyota project, while protecting natural habitat, add more value and increase income, thus creating more.
For the session, so PS Mangeni, kindly you can proceed.
Ikawa like tunangojea snippets ambayo ilikuwa ni ile structure ya pigs. When I built that structure ambaye alikuwa pregnant already, alikuwa pregnant 2 months.
Asante. Makofi kwa Kusolo.
Thank you very much. Kwanza vijana hamjambo. Kwa simu yake na mkajipanga wenyewe ama mleni, na ndio sababu what friends the World Bank that we need to redesign the program, acquire a skill. And we are looking for 90 is about not discriminating people, even if they buy anafanya plumbing, lakini hajasomea hiyo plumbing, ni vile tu alienda kwa mjengo, huyo mwingine ni ile ingine yote. So that is another. So we are picking up people who wale wanaishi na ulemavu. Pia tumesema because we want to bring you, tunataka tu. So that is the design of this program.
Na husikana na vijana. Pia nataka kutoa shukurani kwa World Bank kuhakikisha kwamba hawa wanaendelea kwanza, ndio baadaye ni baraka.
Wangapi wamepokea nione? Ala! Ala! Allah! Ah, mmoja ako hapa. Ehe. Si ndio? Si imefika ile wakati? Are you sure iko na charge? Eh? Imecharge ama ime
Biashara wallet. 3,000 Kenyan shillings will be
Kila mtu amepata sehemu yake, si Allah! Bas. Pongezi sana. Mungu awabariki.
Kila mtu wameiona, kila mtu wewe. Hey! Wase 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 wase, rais ametubariki, hajatubariki?
Please, the money you are given here today, I am among the happiest people in Kenya. Mimi nataka ni
Vijana oye! Vijana oye! Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kubwa kwa serikali yetu ikiongozwa na president wetu kwa kuleta hii mradi ama program ambayo inahusikana na vijana. Pia nataka kutoa shukurani kwa World Bank kwa huu mpango. Kama sisi governors tunaunga hii mpango kwa nguvu zote, na nataka kumhakikishia vijana wetu kwamba tutatembea na nyinyi. Na vile ile swali ambalo limeulizwa na PS, ningependa kusema kwamba once hii program imeanza leo, sisi tutakaa na vijana wetu ambao wamefaidika na hii mpango, na tutazungumza vile tunaweza kuwasaidia ili waende waanze kunawiri kwa hiyo biashara. Kwa hivyo kama mimi governor wa Vihiga County nitakaa na vijana wangu ambao wako pale, na niko na mpangilio ya kuwapatia tax holiday so that we don't tax them for at least 1 or 2 years, kuhakikisha kwamba hawa wanaendelea kwanza, ndio baadaye tutaanza kuwatoa ushuru.
Asante sana. Wacha pia mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuja na kuwa na kikao kama hiki kwa vijana wetu. Hapa vile umesema, tunazungumza vile tunaweza kusaidiana ili vijana wetu pia waweze kuwa na maisha bora. Na kitu ya kwanza mimi nitasema kama kule Busia, tayari sisi tulianza ile mikakati pale mbeleni ya kusema kwamba ikiwa tutakuwa na vijana wetu wale wamekuwa trained kupitia ile vocational training centers zetu, kitu ingine ambayo tulikuwa tumeongeza katika ile curriculum ni ile mambo ya entrepreneurship, kwamba unaweza fundishwa jinsi ile ujuzi wako unaweza utumia kuanzisha biashara. Lakini changamoto kubwa sana sana imekuwa upande wa fedha, na tulikuwa na mipango haswa katika sekta ya kilimo. Tulikuwa na ile mambo ya Agriculture Development Fund, tukawa na mambo ya Cooperative Fund, na tukawa pia na mambo ya Trade Fund. Lakini nimeona sasa vile hii Nyota inakuja na kuleta opportunities, ikiwa sasa pia sisi tuta align zile funds ili ziweze kuwa available kwa vijana wetu. Na kule Busia pia, Mheshimiwa Rais, unakumbuka kwamba pale mbeleni sisi tulikuwa tumeidentify areas ambazo tunaweza kufanya enterprise. Tulikuwa tumesema kwamba sisi tunaweza kuwa wakuzaji wakubwa sana katika sekta ya mambo ya kutoa mafuta ya kupika. Tukasema pia tunaweza fufua pamba na kurudisha ile textile industries vile Kicomi zilikuwa hapa mbeleni. Na tumesaidika kidogo kwa sababu tayari kuna kiwanda tunatengeneza kule inaitwa County Aggregation Park. Na hiyo maana yake kubwa ni kwamba vile World Bank walikuwa wanasema hapa kwamba vijana wetu wanafaa waekwe pamoja kwa hii waweze kupata soko kwa ile makazi ambayo hii pesa wamepewa, so that asikuje afanye kitu na labda hana soko. So ile itasaidia vijana wetu kuweza kupata soko. Na upande wa kusema kwamba ni vipi kiinua mgongo ingine, nitakubaliana na watu wa Busia kwamba tunaweza tu kupata ushuru kama umepata faida. So kwa mwanzo pia sisi tutafutilia mbali mambo ya kutoza wale vijana wamepata Nyota ushuru. Sio tunaelewana? Hiyo tutadili nayo wakati tutakuwa tumeanza kupata faida. Sasa ile mtakuwa sasa mko chumed, mko na mangondo.
Thank you.
Hapo sasa ndio tutaongea, si ndio?
Thank you.
Before hiyo hapana. Hiyo miaka 2 tutaweza kusaidiana nanyi. So nilikuwa tunajaribu kuhimiza pia zile mikakati ambazo tunazo ambazo zitasaidiana na Nyota.
Asante.
Na nitajaribu tena katika ile revolving fund yetu ya trade kuweka mambo ya youth pale ndani, so that ukipata hii ya Nyota tunaweza pia kusaidiana na nyinyi upande ya trade, ile mambo ya youth na ile mambo ya AGPO. Asanteni sana.
Excellency and all protocol observed, good evening. My name is Liz Kerubo.
Good afternoon.
Oh, good afternoon. I'm sorry, I don't have a watch. My name is Liz Kerubo, and I'm one of the beneficiaries of KYEOP, and I'm also a beneficiary of Youth Fund. I was given 40,000, and later I applied for Youth Fund, and I was given 100,000.
Out of that, I was able to start up a business, an apiculture farmer. Your Excellency, I know you have an apiculture farmer, and it's a very good business for beneficiaries of Nyota. You can start up with that. You can start up with only 5, and with time, you will grow. Bees that don't want a lot of food, it's only that you have to plant flowers around. Out of that, I planted sunflower, and as much as I'm an apiculture farmer, I'm also cold pressing sunflower, and we want to buy Kenya, build Kenya. Is that okay? So being that we are cold pressing sunflower in our country, we can also export sunflowers to other countries. So out of that, I was able to employ youths. I have 6 employees, and I also have 2 riders. I have a market in Kisii County, Nyamira, Kisumu, and Bomet. I also have a store, another store in Bomet. And I'm so grateful to Nyota, to KYEOP. I'm so grateful to Youth Fund. Without you guys, singekuwa hapa.
Najua itafikia vijana wote. Tumesema program ambayo inafuata ni ile program ambayo ita target wale ambao wanatafuta nafasi ya kupata ujuzi, alafu tutaenda kwa wale ambao tutawasaidia kujifunza vile ya kufanya kazi na biashara na county na national government. We are going to be training 600,000 young men and women, including the disabled, including single mothers, including everybody in between, 600,000 of them, training them on access to government procurement opportunities at the county and at the national level, so that they can be part of the business ecosystem in the Republic of Kenya. So we are identifying them, and we will be training them, and we will be resourcing them so that they can be part of the business environment in the Republic of Kenya. Vile vile, kuna wale tunataka mufanye saving. 190,000 will be identified so that as they save 2 shillings, the government of Kenya, together with our partners, will add you 1 shilling, because we also want to build the culture of saving, because as a nation, we want to have resources that we can invest in the future by saving today.